Natumai Jumapili imekuwa njema kwako mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete imeanza kambi ya upasuaji na matibabu ya moyo na imewataka wazazi wenye watoto ambao wana matatizo ya moyo wenye tundu kuwapeleka kwenye matibabu bure kuanzia kesho. James Liatu ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa hapa na Saleh Masud.
Maradhi ya moyo ni maradhi yanayoonekana kuitesa sana jamii ya Kitanzania, hasa watu wenye uwezo mdogo kiuchumi, na hata kupelekea baadhi ya wagonjwa kukata tamaa ya maisha kwa kukosa uwezo wa kutibiwa katika nchi za nje kama vile India. Kuanzishwa kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kunaonekana kurejesha matumaini ya Watanzania wenye matatizo ya moyo, ambapo kaimu mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Peter Kisenge anabainisha ukubwa wa tatizo hilo hapa nchini.
Tatizo la magonjwa ya moyo ni kubwa sana. Tukianza kwa upande wa watoto, kila siku tunaona karibu ya watoto 40 mpaka 50, na kati ya hao asilimia zaidi ya 75 wanakuwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo ni matatizo makubwa.
Tayari kambi hiyo imeanza kambi ya matibabu ya moyo kwa watoto wadogo, na hapa Dr. Kisenge anatoa wito kwa wazazi.
Tunatoa wito waweze kufika kwa taasisi ya Jakaya Kikwete kuanzia kesho siku ya Jumatatu ili waweze kuchunguzwa na kuweza kupata huduma hii bure. Ni watoto wote kuanzia umri wa mwaka mmoja na kuendelea mpaka miaka 18.
Hii inatusaidia sisi kufanya hizi upasuaji na kuweza kupunguza waiting list yetu watoto wanaosubiri, kwa sababu ilikuwa 500, sasa hivi tumeshafanya karibu 300, lakini ni namba haishi kwa sababu kuna watoto wengine wanaozaliwa wanakuja na matatizo ya moyo.
Kambi hiyo inafadhiliwa na wadau mbalimbali wa sekta ya afya, ambapo wametoa wito kwa jamii kuisaidia sekta ya afya.
Watu wanajitokeza sasa kwa wingi kusaidia watoto wetu Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tunaomba na jamii na wafadhili wengine wajitokeze kwa wingi na tuwasaidie Watanzania wenzetu.
I'm very proud of this. We will be going to be part of these operations. We would like to support these operations this year, and going forward also we'll make sure that at least we'll come once in a year.
Katika hatua nyingine, taasisi hiyo ya moyo ya Jakaya Kikwete imetoa cheti cha utambuzi kwa Clouds Media Group kwa mchango wake mkubwa katika kuhamasisha jamii kwenye masuala mbalimbali ya afya.
Hii ni habari njema sana kwa watoto wenye matatizo ya moyo. Kwa hivyo wazazi wapeleke watoto, kwani matibabu ni bure. Waislamu wa dhehebu la Shia leo wameadhimisha siku ya Ashura ambayo ni kumbukumbu ya kifo cha Imam Hussein, ambapo hapa jijini Dar es Salaam imeadhimishwa kwa waumini hao kwa kuchangia damu kwa hiari. Dr. Bahemu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Leo ni siku ya Ashura ambapo Waislamu wa dhehebu la Shia wanaadhimisha kumbukumbu ya kifo cha Imam Hussein. Kutokana na mazingira ya kifo cha Imam Hussein aliyekufa akipigana dhidi ya unyonyaji, udhalimu, rushwa na kutetea haki, Waislamu wa Shia jijini Dar es Salaam wameamua kutumia siku hiyo kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji wa damu katika hospitali mbalimbali nchini.
Inflow ya watu tunaoona leo, inshallah Mungu akijalia tutapata zaidi. Na sisi tunasimamia hii na tunakuwa na diary yetu kwenye dharura yote ya katikati. Mtu akihitaji Muhimbili, Aga Khan, wapi sehemu yote huwa wanatutafuta watu wa damu salama, na mara nyingi watu wanatutafuta na sisi tunapeleka.
Rajab Mwenda ni afisa uhusiano kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama, anaelezea mwitikio wa uchangiaji pamoja na matumizi ya damu itakayokusanywa katika zoezi hilo.
Mwitikio ni mzuri, tuna imani kabisa siku ya leo itakuwa na mafanikio makubwa. Na hizi damu ambazo tutazikusanya hapa zitapimwa na zitasambazwa katika hospitali za umma, hospitali za binafsi na za mashirika ya dini. Lengo ni kuweza kuwasaidia wagonjwa ambao wanahitaji damu hospitalini.
Clouds TV imezungumza na Jafo Mohamed ambaye ni miongoni mwa Washia waliojitokeza kuchangia damu kwa hiari.
Kibinadamu natakiwa umsaidie kila mtu mwenzake. Kwa hiyo wote wale wana uwezo wa kutoa wafanye hivyo, kwa sababu itasaidia binadamu wenzetu wanaokuwa na shida na damu hiyo.
Siku ya Ashura ni siku ambayo inapatikana mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu, ikiwa ni siku ambayo Waislamu wa dhehebu la Shia huadhimisha kwa kumkumbuka Imam Hussein ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad.
Pongezi kwenu kwa kuchangia damu, kwani mahitaji ya damu bado ni makubwa na yanahitajika kila kukicha. Baadhi ya wazazi wa wanafunzi wa shule ya msingi Mbawala iliyoko wilayani Mtwara wameonyesha kukerwa na uchelewaji wa kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa serikali wa Pay for Result unaojenga majengo ya madarasa pamoja na vyoo katika baadhi ya shule za msingi na sekondari. Taarifa ya Juma Mohamed inasomwa hapa studio.
Pamoja na serikali kutoa shilingi milioni 191.8 kwa ajili ya mradi wa Pay for Result katika baadhi ya shule wilayani Mtwara, bado kuna msongamano wa wanafunzi madarasani, hali iliyowapelekea baadhi ya wazazi kupaza sauti zao wakitaka halmashauri ya wilaya hiyo kukamilisha mradi huo.
Nimehuzunisha kwamba Mheshimiwa Waziri anapewa taarifa kwamba unakamilika mwezi Februari. Hii ni aibu kwamba pesa zipo lakini mradi unakamilika Februari, na maana hawatutakii mema watoto wetu, na watoto wetu wanataka wawe mvua.
Ninasema huu mradi tumeupokea kwa mikono miwili, na ninasema tutafanya kazi kwa mikono miwili, walimu pamoja na wananchi. Ninasema mpaka itakapofikia huo mwezi Januari, basi mambo yatakuwa mazuri, watoto wataanza kusoma na madarasa mapya.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mtwara Omari Kipanga amesema kuchelewa kwa jengo lilokuwepo awali, huku waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akitoa onyo kwa halmashauri ambayo haijaanza utekelezaji wa mradi huo.
Taratibu zote zilikuwa tayari zimeshakamilika. Tatizo kubwa lilikuwa ni kuweza kuondoa kwanza jengo ambalo lilikuwa lipo, ambalo tunasema ni existing building, ambayo kidogo kazi hiyo ilikuwa inasuasua, lakini bahati nzuri wiki iliyopita nikawa nimetoa hilo ombi kwa wanajamii kushiriki, na bahati nzuri mpaka kufikia jana ilikuwa tayari limekamilika.
Nitoe tu wito kwamba kwenye halmashauri tunapokuwa tuna serikali kuu inaanzisha miradi kwa ajili ya kuunga mkono kazi ambazo kimsingi ni kazi ambazo halmashauri wanatakiwa kufanya, na wenyewe wawe wepesi katika kutekeleza zile kazi, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wote wa Tanzania wanapata elimu katika mazingira ambayo ni mazuri.
Mradi huo umegawa fedha kiasi cha shilingi milioni 868.8 kwa baadhi ya shule za msingi na sekondari mkoani Mtwara, ambapo kwa nchi nzima zimetolewa shilingi bilioni 14.
Kutoka Mtwara na sasa tusalie hapa jijini Dar es Salaam ambapo jumuiya ya vijana ya chama cha wananchi CUF JUVICUF imesema inaunga mkono maamuzi ya baraza kuu la chama hicho ya kumfukuza wanachama aliyekuwa mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na baadhi ya wafuasi wake. Tupate taarifa zaidi.
Mgogoro wa kiongozi unaofukuta katika chama cha wananchi CUF umeendelea kuchukua nafasi, ambapo kauli mbalimbali zimekuwa zikitolewa pande tofauti, huku zikionekana kukigawa chama hicho katika makundi mawili. Wiki iliyopita, jumuiya ya vijana wa CUF JUVCUF jijini Dar es Salaam ilitoa tamko lililokuwa likimuonya mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya muda ya chama hicho Julius Mtatiro kutojihusisha na shughuli za CUF kwa madai kuwa hastahili kufanya hivyo. Kauli hiyo imemwamsha mwenyekiti wa JUVCUF Taifa Hamidu Kobali na kudai kuwa jumuiya hiyo inatii na kuunga mkono maamuzi ya baraza kuu la chama hicho.
Jumuiya ya vijana ya CUF JUVICUF inaunga mkono maamuzi yote halali yaliyokwisha fanywa na chama cha wananchi CUF na mamlaka halali za chama hiko ikiwemo baraza kuu la uongozi la chama taifa kwa kuwafukuza baadhi ya wanachama kutoka kwenye wanachama wa chama cha wananchi CUF, lakini pia maamuzi ya mkutano mkuu ya tarehe 21 mwezi Agosti ambayo yalilizia kujiuzuru kwa mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba.
Mwenyekiti huyo ameongeza kuwa yeye ndiye msemaji halali wa JUVCUF na kwamba vijana wengine wamekuwa wakiongea kinyume na sheria na kanuni ya jumuiya hiyo.
JUVICUF inasikitishwa na kikundi cha vijana kinachojiita wa mkoa wa Dar es Salaam ambao walifanya press conference wiki iliyopita kuwasemea vijana.
Hawana mamlaka hayo kikatiba, kikanuni za chama chetu. Wenye mamlaka ya kusema na kutoa kauli ya jumuiya ya vijana ni mimi ninayeongea, ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya chama taifa niliyochaguliwa na vijana katika mkutano mkuu wa vijana wa taifa, pamoja na wenzangu niliowateua ama wale niliochaguliwa nao.
Kauli hizo zinatolewa wakati huu ambapo bado mgogoro wa kiuongozi unaendelea kufukuta ndani ya chama hicho, huku ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini ikiendelea kumtambua Profesa Lipumba kama mwenyekiti halali wa chama hicho.
Mambo ya Ngoswe tumwachie Ngoswe mwenyewe. Tuelekee mkoani Arusha sasa, ambapo mgogoro wa ardhi uliokuwa ukihusisha shule ya sekondari ya Balang Dalalu wilayani Hanang na kanisa la Pentekoste umepata ufumbuzi baada ya mkuu wa wilaya Hanang Sara Msafiri kuiagiza halmashauri ya wilaya hiyo kufanya tathmini upya ili kumlipa fidia mchungaji wa kanisa hilo aliyejenga kimakosa katika eneo la shule. Taarifa ya Beatrice Gerald kutoka Arusha inasomwa na Tami Mwadamu.
Jirani ni mtu anayetajwa kuwa muhimu sana na ambaye anaweza kukufaa wakati wowote. Lakini katika kijiji cha Balangdalalu wilayani Hanang, neno jirani lilikuwa na maana nyingine kufuatia mgogoro wa ardhi uliokuwepo baina ya shule ya sekondari ya kijiji hicho dhidi ya kanisa la Pentekosti.
Kwa kifupi ni kwamba mwaka 2005 kanisa lilipimiwa kimakosa kwenye eneo la shule. Baada ya hapo kukawa na malalamiko na kukawa na uvamizi mkubwa.
Kwa sababu inasemekana kwamba mimi ni mvamizi katika eneo la shule, lakini nakumbuka mwaka wa 2005 tarehe 4 mwezi wa 8 kanisa lilipimwa katika eneo lile, na eneo ile ni la mpango mji. Mimi nafikiri kitu ambacho kitatuamua ili turudi kwenye njia ni ramani ya mpango mji. Tuangalie, je, niko ndani ya eneo la shule au niko katika ndani ya mpango mji?
Baada ya majadiliano ya muda mrefu, mkuu wa wilaya hiyo Sara Msafiri akahitimisha kwa kuiagiza halmashauri ya wilaya kufanya tathmini ya ujenzi wa gharama za kanisa lililopo eneo la shule ili kumlipa fidia mchungaji huyo ndani ya siku 20.
Sasa tathmini ifanywe upya ili gharama hizi halmashauri izilipe mara moja. Sawa? Kwa hiyo mimi natoa muda wa siku 20 mkurugenzi kwa kukopa, kwa kufanya nini, mchungaji apewe chake aondoke.
Jitihada na busara za mkuu wa wilaya zitakuwa na tija endapo maelekezo yake yatafanyiwa kazi ipasavyo ili kurejesha amani na upendo ndani ya kijiji hicho iliyotiwa dosari na mgogoro huo.
Na wadau mbalimbali wameshauriwa kusaidia katika sekta ya elimu ili kuwawezesha wanafunzi kusoma katika mazingira rafiki na hatimaye kufanya vizuri katika masomo yao ili kuwa na taifa lenye wasomi. Taarifa ya James Liatu inasomwa hapa na Doto Bahemo.
Ili mwanafunzi aweze kusoma na kufanya vizuri katika masomo yake, ni muhimu kuhakikishiwa mazingira mazuri ya kusomea ikiwemo uwepo wa majengo, madawati pamoja na vitabu. Katika kuunga mkono sekta ya elimu, kampuni ya Mark Solution imetoa msaada wa vitabu kwa taasisi ya Doris Mollel Foundation ili vigawiwe kwa wanafunzi wa mikoa mbalimbali hapa nchini.
Tulifanya donation hiyo miaka iliyopita hata na miaka hiyo walikuja tena kulizia na tulikuwa very happy, tukasema ndio tutasupport kwa sababu kazi wanaofanya kuhusu elimu na afya ni nzuri sana na ni muhimu.
Akipokea msaada huo, mkuu wa kitengo cha elimu kutoka taasisi hiyo Rahma Amud ameeleza kuwa vitabu hivyo vitatolewa katika shule mbalimbali hapa nchini,
ambavyo vitabu tutapeleka mikoa mbalimbali ikiwemo Arusha, Iringa, Lindi, Bagamoyo, Dar, yes, and Zanzibar.
Ni mfano mzuri ulioonyeshwa na wadau hao wa elimu ambao wadau mbalimbali hawana budi kuiga ili kusogeza mbele sekta elimu hapa nchini.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania na kutupa fursa moja kwa moja kulitazama jicho la moyoni.
Viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, poleni kwa kazi. Tunajua kuwa mnahangaika huku na kule kuzitatua changamoto za elimu katika wilaya yenu. Mnajitahidi sana. Sasa yote fanyeni, lakini msisahau kufika katika shule ya msingi Sengenya ili muone hali ya shule ilivyo. Hebu ione hapo. Umeiona eh? Ioneni vizuri. Mwewe hapendi kuzunguka sana kuhusiana na hili. Kwa ufupi, shule hii mazingira yake yapo taabani, tena taabani kweli kweli. Hebu ona madarasa hayo, yapo wazi kabisa, mpaka wanyama wanaweza kupita na kuingia darasani. Ona sakafu chini, vumbi tupu. Mavumbi yanawachafua wanafunzi. Kwa kweli, wanafunzi wanapotoka madarasani hawana tofauti na wale wanaotoka mgodini kuchimba madini. Kwa kweli shule hii inahitaji marekebisho ya hali ya juu mno. Sasa wahusika, fanyeni mpango maalum muinusuru elimu hapo. Mukidharau mutawalaumu wanafunzi bure, kumbe mambo mazito shuleni. Kutoka na nyumbu kwenye shule ya msingi Sengenya, mwewe ameshaonyesha anaruka zake sasa huyo.
Haya, tumeiona shule ya msingi Sengenya, ndivyo ilivyo hivyo. Tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.